Ngoja tugeuze sasa sheria sasa.
Peke yako
Mwanamume anatakiwa kuwa na wanawake watatu ama wanne.
Wanne.
Mbona mwanamke huyo hata kama ni idadi nini, hiyo ni sababu tu cha kuweka.
kwa sababu ya idadi ya watu.
Mbona tusiseme siku hizi tugeuze katiba? Mwanamke akuwe na wanaume watatu, wanne. Tusiseme hata kama kuna wengi. Mwanaume aseme atasikiaje?
Unajua sasa shida ni nini? Mwanamke ndo anapata ujauzito.
Aha.
Wewe ukiwa na wanaume watatu wanne, ujauzito utajua ni baba wa mtoto ni nani?
Si kila mmoja atapata mtoto wake. Saa zile uko na wanawake wanne, si kila mwanamke atapata mimba. Si utazalisha?
Si ndio, lakini mimba sinajulikana
So
Yaani leo
kwangu.
na watoto si ni wako, kwa nini naye si atabeba? Si yeye ndo ameamua.
Ah, Peti, ngoja,
Atabebea huyu,
TC TC
Peti subiri.
abebe huyu.
TC TC.
Peti, Peti, mimi na mwanamke wewe na huyu na wapeni wote mimba.
Aha, aha.
Ehe.
Wewe ukawa na wanaume watatu na wote uko nao.
Ehe.
Wakikupa wote mimba utajua mimba ya nani?
Haiwezi kuwa, hawezi kuwa wote.
Haitakuwa utasema wewe huu mwaka tutazaa, tungojee tukuje nikuzalie na wewe na mwingine nimzalie.
Hawezi kuwa wote. Ehe, wote tutazaa next year.
Venye mwanaume ako na wanawake tano na wote amewazalisha. Mbona isiwe hivyo?
Sasa kwa wanaume hauna haja ya kusema.
Yaani yaani sisi leo
Kwa wanaume fresh tu.
Unajua hapa mwanamke sasa ndo ako kwa ni driver sasa wa hii gari.
eh.
Venye mwanaume sasa ndo ana make rules. Hapa ndo ana make rules. Tunasema si wewe nimekuoa, subiria tani yako ifike.
Ehe.
Yaani tugeuze tu maisha ikuwe smooth and soft.
Sasa mambo yanakuwa yameshaharibika ukianza kusema hapa tutasema huyu mwanamke ni huyu.
Yaani tuongee yote lakini mwisho wa siku sanamu la Peti lazima ajengewe.
Si story tumechapa. Yeah, mimi
Yeah, tutajengea
Kwa hiyo mtu akimwaga ugali, wewe unamwaga mboga.
nitatetea wanawake. Roho ni roho.
ugali na huo huo ugali.
Kwa nini uniumize na mimi nisikuumize jamani?
Huo huo.
Kwani wewe ni special aje?
Ehe.
Hamna. Wewe chapa vitu na wewe mwingine aende akani. Unajua wanawake wamekuwa wakisamehe sana.
Kufanya.
Mimi nimeolewa, sijasema nimefanya.
Mhm.
Wanawake wamekuwa wakipitia. Nimeona ni vitu zenye zinafanyika.
Yes, yes.
Mm.
Unakaa unapata mwanaume, kwanza kuna wanaume wamepatia wake zao stress, anaachana na huyu. Bibi anajua, akijua anaacha huyo, anaenda kwa mwingine.
Mhm.
Bibi anajua. Yaani mwanamke kazi yake imekuwa ni kulia tu, kulia. Ukiambiwa si umwache huyo mtu anasema, sasa na watoto nitapeleka wapi?
Ehe.
Kwani yeye ajue kuna watoto? Yeye anajua kuna watoto. Anajua bibi ana mke wake anaumia.
Wewe mbona umefurahi sana leo, mada leo imekugusa.
Yani gusa imenifurahisha.
Unajua vitu zingine tusijifanyange ati ziko okay na watu waogope kuongea juu ya hizo vitu ati jueni mwanamke na hutaki uongee.
Eh? Kuongelea.
Mimi naongea. Mwenye atanipenda anipende.
Mhm.
Asikupenda?
Na ushapendwa.
Mwenye atanichukia anichukie, lakini huo
Mhm.
Atajijua mwenyewe.
ni ukweli wa Pety Nila.
Okay.
Mtu asigeuze aseme ni kitu chengine.
Ehe.
Mimi unajua naongeanga my opinion, yenye nasikia kama binadamu,
Okay.
Mm.
mwenye nasikia mimi ni binadamu, hata mtu wa Mungu anaweza nitumia tugeuze hata maneno.
Mm.
Basi leo Mungu kakutumia. Kula tano.
Tumegeuza maneno hapo.
Kula tano, kula tano Peti.
Tugeuze katiba.
Sawa, tuachane na hizo story ambazo tulikuwa tunazipiga.
Tushatulia sasa.
Yeah, so
Tumeshatulia.
Tushatulia sasa.
kabisa.
Tujisogeze sasa mbele.
Isogeze.
Msipotulia katiba itageuzwa. Tuseme hata sisi tumechoka kuvunjwa roho, tunawavunja sasa kama wanawake
Mm.
Lakini nyewe mnalia sana.
tuwavunje mpaka wasarenda. Nyinyi mnafanyanga wanawake wanalia.
Eh?
Na wanaume wakifanya ati huko, hey, mke wangu nini, nini?
Lakini sasa uzuri wa mwanamke, Peti, uzuri wa mwanamke akilia,
Ati wewe, alafu sikiza kitu yenye wanaume anafanya. Ngoja, ngoja.
Mm.
kimbembeleza kidogo anatulia.
Sasa hiyo ndo mmezoea.
Sasa hiyo ndio nimezoea. Kwa hiyo mtu atuliza hao.
Wanawake msijaribu kubembelezwa mtulie ati mtu aendange huko anajienjoy, huyu kuna sijui huyu nani nani nani. Ukiona amezidi, kanyaga waya hata yeye akuja kubembeleze alie kama mtoto.
Mwanaume ukimfanyia hivyo anaondoka arudi.
Aende.
Aende.
So kwani si unaenda kwa raha zako?
Aende.
Eh.
Aende wakati nyinyi mko wachache, mko wengi.
Kuna mwenye anamwangalia huyu mwenye unaenda ukitenda tenda.
Eh.
We.
Hata unafikiria huyu ataenda. Kuna mwenye anangojea uende sasa. Aseme, hey, kimeenda kitu.
Akiondoka
Kimeenda.
Nimepata kale ka opportunity. Ni ukweli.
Fursa.
Wewe unajua unaweza kuwa na kitu yako hapo unaionanga hii si ya maana sana.
Ila kishaenda.
Lakini kuna mwenye anasema, huyu jamaa bana alibahatika, lakini ni mjinga
Utaipata lini?
aache nafasi tu.
ile siku atuseme, kanyaga pale. Utasikia hata siku mbili ya tatu unaona picha. Unajua,
Kwenye nyimbo zako nyingi wewe unaimba hisia za kweli, nimegundua sasa hivi.
Iko. Mhm.
Kuna wimbo unaitwa Utaniua. Sawa?
Utaniua, hehe.
Utaniwa.
Kuna huo sasa hivi
Nitaudanganya.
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 Mhm.
Kwa nini nitaudanganya?
Si unaudanganya mua sasa, si umechoka kuvunjwa vunjwa saa yote sasa. Ati unavunjwa vunjwa ndio umekuwa unasamea tu. Hii mambo ya kusamea nayo imezidi.
Yaani it's like Peti ni kama vile alishaumizwa mwanzo.
Hata kama tuliambiwa tusamea.
Japokuwa amesema ametubadilisha.
Ngoja nikwambie reality.
Ehe.
Reality ni hizi vitu zinatokea kila siku na watu wanajifanya wapuzi, wanajifanya waoni, ignorance.
Mm. Yes.
Na ndio maana unapata watu wanauana, watu wanafanya vitu zenye hazipo, yani vitu zenye watu wange solve.
Mm. Mm.
Unapata huyu ati mwanaume yeye anafanya vituko, lakini ile siku amepata bibi yake maybe pale anapigwa tu kiss, hata hajafanya kitu unataka kumuua.
Mm.
Na wewe unasahau ulikuwa unafanya hizo vituko.
Mm.
So inafikanga at a point, sijasema nimepitia kwa familia ama kwa ndoa ama kwa mahusiano, unafanya vituko mingi, unasamehewa.
Mm.
Hiyo kusameana juu tuliambiwa na Biblia tusameane sijui mara 70, sijui mara 70.
7 mara 70, eh.
Ai, hapana. Hiyo nayo imezidi. Imezidi sasa. Yaani sasa tukifika pale unakuja unapata, twende tu reality vizuri.
Eh.
Tukuja unapata yule mwanamke ndo ataumia. Juu mwanamke atakiwa kuwe anaenda nje ya ndoa, vitu kama hizo.
Eh.
Akienda nje ya ndoa atawekwa zile majina mbaya mbaya.
Mm.
Na zijui hizo majina siwezi, sitaki kuzisema zile mwanamke akifanya tu kitu
Anaitwa, yeah.
Mm.
anaitwa hivyo. Ukifanya kitu ujue mwenye unamfanyia ako na roho yake, inaumianga kama roho yako hivyo.
Mm.
Sioni kama kuna mtu ako na special heart. Heart is a heart and when it's broken, it's broken.
Mm.
So nitaudanganya, yeye atajua venye atadeal na moyo wake, ufanye nini, utulie zile hasira juu unaona kwa huo wimbo anasema nimekusamea mara mingi, lakini bado after kusamehewa ye
Utulie. Umerudia.
Mm.
ana ile heshima, bado anaenda akifanya vitu zake.
Okay.
So unapata mtu anakujanga anachoka, anasema sasa afadhali wewe ufanye nini, uende muachane. Na ndio maana unakujanga unapata wakati wa kudivorce, hakuna mtu anapenda kudivorce.
Mm. Mm.
Ukianzisha ndoa yako unataka idumu, ukianzisha uhusiano wako unataka ukae, lakini vitu zingine zikitokelezea unavumilia, unavumilia mpaka unafika mwisho.
Mm.
Lakini watu wengine wanakuja wanakaa wakivumilia wakiumia juu wako na dini yenye nasema unatakiwa uvumilie hapo,
Umerudia.
Mm.
usiende mahali, piga magoti, omba, omba, omba. Sasa huyo ni mwanamke ataambiwa apige magoti aombee nyumba yake. Mbona mwanamume asipige magoti kama ni pepo lake la kwenda na huko alitoe? Juu hiyo ni kitu ya makusudi.
Pet. Okay, Peti, yani hapa tutaona tutaongea mpaka kesho. Lakini tupe kidogo tusikie sauti. Maana tunajua pale kwenye Instagram kuna Pety Nila singer, dancer, songwriter.
Mm.
Baadaye utadance, lakini for now tupatie.
Ya kudance. Kudance najua kudance, lakini kwa video zangu nimeziweka tu simple.
Mm.
Sijaingia ile ya kuna wenye wana dance, kuna wenye nimeachia wa dance, so mi najiwekea Pety Nila, lakini siku mtaniambia Pety, sasa tunataka kuona hiyo upeti wako umeongea hapo sasa.
Ndo leo, ndo leo sasa.
Siku moja dance nitawaletea video ya kudance.
No, not siku moja, as in leo tupe dance kidogo hapa, performance kidogo leo, lakini kabla hapo tupe kidogo nitaudanganya, nitaudanganya.
Tuimbie akapela kidogo.
Then tuta dance.
Akapela kidogo.
Mi utanipea ni dance tena tu zile za
Sawa.
kidogo tu. Yeah. So unataka niimbe kidogo? Okay, nitaudanganya, nitakuimbia chorus juu naipenda sana.
Okay.
Sema, unavyosema nikusamee, ulinikosea mara ngapi kavumilia. Eti nikusamee, mwenzako siyawezi matusi na makofi pia. Ulivyolifagia penzi ukakwangua, hukuacha hata punje. Ulinikomesha. Unaona mpaka nanikomesha. Unakomesha kweli, mwanamke anakomesha.
Peti.
Nyie Kenya wanasema ni wavumilivu sana kuliko Watanzania. Kwa sababu mwanaume wa Kenya akimfumania mwanamke mke wake, yani kama sio kumpiga na kummaliza, ni vice versa. Mwanamke kadhalika akimfumania mume wake wa Kenya, yani ni kumalizana. Kwa nini mmechukulia kama kwa hatua hiyo kubwa, wakati kibongo mtu kimfumania kama vipi mnakubaliana, mnaachana, mnaachana. Hii ya kuuana kwa nini?
Unajua kitu kama hiyo ni kama mtu mwenye anaona it's like you own that person. Kumbuka huyo mtu sio property yako, ulienda ukanunua. This is just a person you met, you fell in love with na mkaamua muoane mkae pamoja. But unakuja unaona kuna saa zingine mahusiano yakianza, kuna swali mtu anatakiwa ajiulize, mbona nimeamua ni huyu mwanamke na mbona nimeamua ni yule mwanaume?
Mm.
Maybe ulimpenda huyu mwanamke juu alikuwa anakaa vizuri sana kwa maumbo yake. Kitu ya kwanza, tuseme kama bibi, unamuoa juu alikuwa anakaa vizuri.
Mm.
Ukifika pale nyumbani ujue mwili utabadilika, atajifungua, atapata stretch marks, atapata vitu mingi. Sasa ukikuja ukimwangalia, unaona ai, huyu si mwenye nilioa.
Mbona si yeye?
Matiti ujue zitaanguka.
Ya watoto wako. Lakini at the end of the day utasahau kama ni watoto wako wamemfanya aka hivyo. So ndo maana unaenda pale nje, unaanza zile vituko juu unakuja unaangalia, ah, this is not what. Juu ulimwoa because you were attracted to that person. Na kuna mtu atakuona akupende the way you are. Ukuwe na hizo vitu zote mbaya mbaya, yani alikupenda because of who you are, not how you look like.
Yes.
So if we make a mistake of loving someone because they are attraction, they are attractive, hiyo attraction ikiisha before your eyes, love imeisha na mmezaa sasa, mtakuwa kwa position nyingine mbaya sana.
Ikiisha.
Hapo ndo ukimfumania mtu utajifanya uko na ile wivu juu pia unaona I own this person, eh?
Ni bora.
I have a right over this person, eh? But it's not like that.
Okay.
Mbona, why do you think you have a right to beat someone ama umempata? Alafu si tuko na zile tabia za kama huko kwetu ukipata mwanamume wako na mwanamke. Mistake yenye tunafanyanga kama wanawake, we beat the lady. Pale tulikuwa tumefika. So tulikuwa tumefika pale uliuliza swali sijui mambo za mwanamume huko Kenya, watu
Wa Kenya, mwanamke wa
Kenya, yes.
wanapigana.
Kenya.
Yeah. So nikasema nimalizie.
Malizia sasa.
So nikasema yeah, kama wanawake tuko na tabia mbaya, ukienda umpate mwanamume wako na mwanamke, tuko na ile tabia ya kuchapa mwanamke.
Just conclude a bit hivyo tu.
Mwanaume unamwacha hapo. So you give your man so much power, unaenda kwa mtu innocent. Mwanaume akiwa na bibi pale nyumbani, anajua niko na bibi. Na akienda pale nje kwa yule mwanamke, that woman is innocent. Saa zingine wasemangi kama wako na mabibi. Ama anaweza kuja kwambia hata bibi yangu hatusikizanangi, vitu kama hizo. Na venye umesema wanawake ni wengi. Sasa wacha nikurudishe pale. So mi kama
Mbona kama ngoja, mbona kama umepanic hivi?
Ah, sija panic, siwezi panic. I don't panic, eh. Sasa mi kama mwanamke, nimpate mwanamume wangu pale na mwanamke.
Mwanamke.
Sitakiwi nimchape mwanamke.
Unataka kumchapa nani?
Chapa huyu.
Utaniweza sasa.
Sasa mtajua venye mtachapana. Si ndio?
Ye kuwezana ni nyingine.
Huyu, yeah, huyu hujui ile story aliendea huyu mwanamke nayo. Anaweza kuwa hata ana habari kama
Ameoa.
Hata anaweza kuwa na pete nasema ah, hii ni ya urembo tu naekanga tu hapo zile maswaga. Kuna ile swaga. So mwanamke ako innocent. Mi si, as personally, mi nikampata siwezi chapa mwanamke. Hiyo si shida yangu.
Mchapa.
Shida yangu ni mwanaume wangu.
Shida iko
Taambia wewe maliza utanipata. Si utakuja kwa nyumba?
kwa hao.
Utanipata hapo ndo unakuja kama umevua viatu polepole. Yaani umejifanya kama lile nini inaitangwa aje limenyeshewa kwa hivi. Eh? Nakuja kuomba ule msamaha wenu mnaombanga usamehewe tena. So I advise women, stop beating your fellow women because of a man. Unampatia huyu mwanamume so much power mpaka anakudharau.
Anampatia bichwa, anampa bichwa.
Yaani anakukosea ile heshima kabisa. Unajua ah, huyu nishamzoea. Akinipata anachapa wanawake. Nikimba anawachapa tu. Itakuwa ni kama mtindo. Anauzoesha. Usimsamehe. Achana na mwanamke.
Chapa.
Wewe mwambie utakuja tu nyumbani utanipata. Kwanza jipikie. Jioshe manguo.
Kula.
Mimi kwa sasa nakuwa kama queen sasa. Eh? Yaani tuache kuchapa wanawake. Nimeona wanawake wengi, yani unapata unaona wanawake wamepigania mwanaume, unashindwa kwani mwanaume ako na nini? Yaani umemchapa, umemchapa, umemchapa na mwanamke hata hana makosa. Tunaumizana. Alafu sisi wanawake we are our own enemies.
Sawa, ngoja Peti. Mimi hapa nipo kwa niaba ya wanaume wote Tanzania sasa
Na sisi tupo kwa
Sema,
hivi hapa.
niaba ya wanawake
sema.
Nyie si mko wawili?
wote.
Kuna wakati
TC, sisi kwanza, sisi hapa tupo kwa ajili ya wanawake Tanzania, Kenya na Ujerumani.
Wote kila
Wewe ni Tanzania peke yake.
mimi nipo,
dunia nzima kwanza.
Kwa hiyo tuko tofauti kidogo hapo.
mimi basi dunia nzima, mimi niko nawazungumzia wanaume wote dunia nzima.
Sasa sema, tumpatie tu nafasi awazungumzie,
Sawa, ehe.
Maana Peti kazungumza muda mrefu, mimi namwangalia.
wazungumzie. Sawa tu, sawa, malizia. Mi sina shida.
Kuna wakati pengine kwenye mahusiano unaweza kukuta vile mwanamke anakuwa na discipline sana, anajaribu kuonyesha kwamba yani she's wife material, anapenda, anajali, anaangalia familia yako, yani hana mdomo mdomo, lakini akishaolewa tu vile vitu vyote vinapotea. Ndio maana unakuta mwanaume wa namna hiyo anamisi vile vitu, anajaribu kutafuta upendo, kujaliwa kwa watu wengine. Hilo wewe unalizungumziaje?
So ndo nikakuja nikasema pale, saa zile umemuoa, maybe ulikuwa unamuoa mkukuwa na watoto. Kitu ya kwanza kumbuka, mumeenda kuanzisha familia. Kumekuwa na watoto, unajua saa kama mlikuwa wawili, kitu ya kwanza mkioana, mtoto akaingia. Kwa zile kapo, unajua hapo mapenzi kwanza itakuja ianze kugawiwa yule mtoto. Ile mapenzi alikuwa anakuambia ya familia, nini na nini na nini na nini, mtoto hakukua. Mnaongeza mtoto mwingine wa pili.
Lazima ile mapenzi ikuwe, ile love.
Mnagawa.
Tuache ya mapenzi bibi na bwana, kuna the real ile general love yenye iko kwa familia.
Kwa nini anagawanya?
Ngoja, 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 nataka kukuambia kwa nini anabadilika.
Mapenzi ya mtoto na mimi ni tofauti.
Ngoja.
Eh.
Hiyo ni tofauti. Inakujanga kwa ule utofauti juu wanaume wanakuanga selfish, kitu ya kwanza. That's so selfish.
They're selfish. Yes.
Kufikiria mwanamke wako hivyo, yeye atakuja hapa anakufikiria, anafikiria watoto, anafikiria venye mtajenga hiyo boma, eh?
Toto.
Kwani mwanaume afikiri?
Unaelewa? Anafikiria, lakini mwanaume hawezi fikiria kama mwanamke hata mkijifanya aje. Eh? Ndo mwanamke anakuanga amebebeshwa hiyo mzigo yote. Na kitu ikitokea tu utarudi kwa ule mwanamke, mbona ulikuwa hivi?
Kwa mwanaume.
Nani alikwambia si wife material?
Bwana wewe unawatetea sana bwana.
Wewe ngoja. Siwatetei wanawake. Sitetei, mimi napenda wanaume, niko na vijana.
Mimi nakununia sasa hivi.
Ngoja, niko na vijana, watoto wangu ni vijana.
Tisi mikono juu.
Nakununia.
Usinune, hata ukinuna, mimi naambianga watoto wangu vijana, siku moja mtakuwa na mtaoa.
Acha anune, acha anune.
Kitu cha kwanza nawaambia, ile siku nitasikia ati bibi anasema ati bwanangu anakaanga tu hivi, ati socks chukua, haezi pika, haezi fanya nini. Amna. Sasa hapo ndo mnakuja mnasema yule wife material alienda wapi? Wife material amechoka pia. Ha? Amechoka, amekuwa mama, amekuwa vitu zote ndo material, kwani hakuna mwanaume material, husband material wa kusaidia.
Material amepotea, material ameisha. Material ameisha yani short. You see?
Yani unaona imekuwa kitu kingine sasa.
Material ameisha.
Peti, haikatazwi mtu kumsaidia mpenzi wake.
Anakuangalilia watu. Kuna wengi.
Mimi mwenyewe napika na wakati mwingine naosha vyombo, nguo zangu mimi nafua, namfulia yeye mwenyewe wakati mwingine na pasi.
Thank God kama unafanya. Yeah. Kuna wenye hawafanyi na tunaweza weka vote hapa wenye wanafanyanga. Unapata hata kuna wanaume mwenye anasema mimi najua tu kupika mayai, hajui kupika.
Mwingine akamwambia tu chai peke yake.
Sasa sisi kama wamama pia sasa unajua pia tukilea vijana tukiwakuza wakuje waoe, pia tuwafundishe vitu zingine.
Chai unapika unachemsha.
Asikuwe mwanaume hawezi pika, hiyo ni kazi ya mwanamke. Ni ndio unapata changamoto mingi kwa ndoa juu mwanaume amelewa, maybe kulikuwa na dada sisters kwa nyumba, alikuwa yeye kazi yake ni kupata chakula imepikwa, anaoshewa manguo.
Amelelewa hivyo.
Mwanaume hawezi jioshea hata suruali ya ndani, jamani, hatunaachia bibi yako akuoshe. Watu waache hivyo, treat your wife as a queen, na ndoa itadumu, madharau zitaisha, wife material atakuwa bado hapo hapo, unasema yes, this is a wife material.
Tadumu.
Lakini ukianza hizi zile za ovyo ovyo,
Material inaishaga ujue.
Sawa.
Material
hiyo material utaenda
Unasikia?
expire.
kuitafuta ikosekane.
Mimi nakubaliana na wewe Peti, nakubaliana na wewe. Ila wapo wanaume ambao wanachukua majukumu.
Wachache lakini.
Anamsaidia mke wake vitu vingi vya msingi.
Very few.
Let's say kakuta mke wake kachoka, kachukua nguo kafua za kwake na za mke wake. Siku moja mke wake amesema nimechoka, nasikia tumbo linaniuma, unaingia jikoni unapika.
Unajua, Unapika.
Kwa mfano mimi napika sana pilau.
Yeah, God
Mbona umejipa sana
Umenielewa?
bless you.
mfano,
Yeah.
Napika sana pilau yani kwa mfano kama mimi.
unataka kulipa mfano yani.
Si umenielewa? Ugali na mlenda na mboga mboga za haraka haraka ziko vizuri mno. Si umenielewa? Sasa nawazungumzia wanaume ambao wanatimiza wajibu wao, lakini bado pia wanawake hawatimizii kile ambacho kwa sababu wameshaingia ndani na
Na sisi
Wacha
wameshaolewa.
tunazungumzia wale ambao hawatimizi wajibu wao.
kabisa.
Sisi tuko upande huo.
Wacha nikwambie, wacha nikurudishe mahali umesema hivyo. Mimi there are sometimes ukienda out na ukiangalia zile meza zimejaa pombe na wasichana, most of the men are married.
Pombe.
You wonder, no, it's true. Naangalia, you wonder when do these men have time for their family, their kids.
Family.
Alafu hapo ndo mwanamume anasema, "Oe, nikikuoa sijui ulikuwa unafanya hivi." Yes, alikuwa anafanya. Kwa nini? You put her first. Sasa ukioa ukimaliza mwaka mmoja unajua mapenzi si kama venye tulianzana. Mapenzi inakujanga unaanza venye iko hot date one na kuanga zile mnakumbatiana mtaki kuachana. Two hivyo hivyo. Wacha kanonge katambe. Tunataka tumalize my 8 minutes. You gave me 8 minutes.
Ah, no, no, no. Tuishie hapo. Thank you so much, Nila.
Sasa ukifika hapo unapata ile inaenda ikibadilika. Unajua pia mwanamke ukiwa na mke wako kuna vitu hata yeye ana notice. Na sijui ukianza kucheat hata notice, hata notice na jifanye mjinga, achunguze tu pole pole. So to that point, wife material, venye ulimuona mara ya kwanza usichange.
Material inapotea.
Yeah, just see her like that.
Material asipotee.
Lakini ile siku utaianzisha hapa na kwa kichwa, na ukianzia kwa kichwa uta create something real, itakuwa reality. Utakuwa unamwambia, we si yule wife material.
Sawa.
No, hakuna material. Watu waache kusema material. People work things together. Wewe unasaidia hapa, huyu unasaidia hapa. Hata kama wewe ndo breadwinner, unaheshimiwa, wajue wanaheshimiagwa.
Sawa Peti.
Yeah.
Peti wewe bwana una maneno mengi sana.
Ana mazuri.
Una maneno mobu.
Kasuku.
Sawa, mtu ambaye unapatikana kwenye social media. Marketing yetu
As in Instagram, Twitter, Facebook.
Nimeongea sana. Nimewatetea sana wanawake. You go subscribe to my YouTube channel.
Yes, we will go for sure.
Pety Nila, nawatetea. Pety Nila. Instagram Pety Nila, Facebook Pety Nila.
Twitter?
Twitter Petronila 2007, 2007.
Sawa.
Yes.
Tukiwa tunakwenda mwishoni. Tutegemee album au EP?
Ah, niko na nyimbo mingi lakini nataka niendelee kutoatoa singles.
Okay.
Singles.
Yes, yeah.
Na unazitolea Kenya ama Ujerumani?
Kote kote.
Kote kote.
Mimi naachilianga nikiwa huko, nikiwa huku sina upload na nafinya button.
Pap, inaenda kwa hewa.
Natuma aza mcheze ngoma.
Oh yeah.
Nimekuja hapa nikaongea sana.
Wasanii gani ambao ungependa kufanya nao kwa Bongo?
Huku Kibongo kuna there are so many talented artists. Sasa zingine mtu anashindwa kuchagua.
Just
Sisi tumekuchagulia Mr.
Nandi.
Blue.
Nandi.
Tumekuchagulia Mr. Blue.
Mr. Blue huyo tuliweka kitu ya kwanza tuite Blue Blue.
Wewe unachagua Nandi. Eh, Blue Blue.
Blue. Tupeane, niko na Nandi. Nataka kufanya kazi na Nandi.
Tayari mshapata, msha meet au bado?
So far Hatuja meet, tuliongea tu kwa simu, nilibahatika nikaongea. So far kuna mahali nimeshirikishwa wimbo na msanii wa hapa Bongo, so itakuja, ikikuja muisupport. Mi napenda kujitetea kama binadamu.
Tutajie. Nani?
Sitaji, ni surprise.
Ah, huo ni ubishi.
Uselfish?
Kuwa uselfish.
Nimekuwa mselfish hata kidogo, hata mimi nisikie venye watu wanasikia.
Na msanii mwingine.
Ehe, alafu nikirudi Kenya kuna, because it's my home country, kuna wasanii naweza taka kufanya kazi na wao pia. Kuna kina Willy Paul, kuna Otile Brown, kuna kina Jovial, Nadia au wote. Lakini tutafanya tu kazi, hatukimbizi. Kazi tutafanya.
Sawa. Sisi tunakushukuru sana kwa time yako.
Thank you so much.
Asante sana.
Asante, tumeenjoy kuwa na wewe ingawaje umekuwa selfish kwa wanawake.
Amekuwaje? Ah, no.
Disi sana, si wanaume, sio kesi.
Napenda, ngoja nimekuambia mimi ni mama wa vijana.
Sababu tupo kwenye showcase.
I love wanaume.
Oh, so you have four kids, four boys.
I three Yeah. And I want them to be responsible men.
Okay.
Wow.
Sawa.
Yes.
Tumekuelewa. Tutakukaribisha tena kwenye showcase alafu tutatafuta ataongezeka mwanaume mwingine kwa sababu leo nyewe mmekuwa wawili. Mnaifanya mko na nguvu sana, sio?
Tulia, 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 tulia.
Haina noma. Mtazamaji wa Showcase, tunaagana na Pety Nila.